Nimekuja kukagua utekelezaji wa maagizo ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, maagizo ya kuboresha huduma za mawasiliano. Rais wa Zanzibar alifanya ziara ambayo ilikuwa alifanya ziara kama rais, lakini pia ilikuwa ziara ya kichama. Akakagua shughuli mbalimbali za maendeleo kwenye visiwa vya Unguja na Pemba. Katika ziara yake alikutana na wananchi ambao walilalamikia tatizo kubwa la mawasiliano kwenye baadhi ya maeneo yao. Rais wa Zanzibar akawa ameagiza jambo hili lishughulikiwe na yapatikane majibu ya changamoto hizo zilizotajwa. Sasa serikali zote mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia taasisi tunazoziongoza kwa maana ya TCRA, lakini na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, wakashirikiana wakafanya tathmini, tukapata mahitaji ya minara 42 ambayo yangekidhi at least kwa sehemu kubwa yale maeneo yalikuwa yakilalamikiwa. Sasa taasisi zetu hizi kwa kushirikiana na kampuni ya Zantel ambayo sasa ni Tigo, wakaingia makubaliano, wakaingia mkataba, tukaja tukasaini mkataba hapa wa kujenga hiyo minara 42. Sasa tumekuja kukagua kuona utekelezaji umefikia kiwango gani, ili kama kazi imekamilika tumkabidhi rais kwamba agizo aliyoyatoa yamekamilika kwa kiasi gani. Sasa ukaguzi nimefanya minara 42 kwa Unguja hapa, tumeangalia, tumepata ripoti ya minara, inaonekana minara zaidi ya 38, 37 imekamilika, imebakisha tu hatua za mwisho za kuweka vifaa ili minara iwashwe na kuanza kazi. Ni matumaini yangu kufika mwezi wa 6 minara hii itakuwa imekamilika, na ikikamilika zoezi hili litakuwa limerahisishwa kwa zaidi chini ya miezi ambayo ilitakiwa. Tumepunguza miezi karibia 5 nadhani kutoka ambavyo tulitakiwa kufanya. Kwa hiyo huu ni mradi wa mfano, na wenyewe wajenzi wanasema ni mradi wa mfano ikiwezekana kwa Afrika nzima.
Kwanza kabisa ilikuwa ni kukataa kwa wenye maeneo yao dakika za mwisho, ingawa ilikuwa ni maeneo machache, lakini ni kwenye wakati tunaanza shughuli kuna watu wachache ambao kidogo kulikuwa na matatizo, lakini yalitatuliwa kwa wakati kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Vile vile tulikumbana na kuchelewa kwa eneo lenye wamiliki zaidi ya mmoja na wanafamilia, lakini pia itatuliwa. Kuchelewa kuidhinishwa na baadhi ya taasisi na kupeleka kuwaomba waziri pamoja na naibu waziri wake kutusaidia, na tunawashukuru sana kwa kuweza kutusaidia. Ingawa tunaongelea hizi changamoto, lakini ni vizuri watu kutambua kwamba hizi kazi zinafanyika kwa partnership. Kwa hizi kazi tunazifanya kwa pamoja. Hamna safari ambayo ni rahisi. Kwa leo tunaona mafanikio ni makubwa ambayo yamefanyika, lakini kwa sababu tumefanya kazi kwa pamoja baina ya serikali, UCSAF na wadau mbalimbali na ikiwemo kampuni ya Zantel na Tigo. Kwa tunawashukuru sana, tunaomba tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Hakika tutafikisha mawasiliano kwa kila Mtanzania kwa kufanya kazi kwa pamoja.
Tunashukuru mamlaka husika zote wamejitahidi kwa mara hii kutupatia vibali kwa wakati na mapema. Kwa hiyo mara tu baada ya kupatikana kwa vibali hivyo tukaanza zoezi la ujenzi. Zoezi la ujenzi lilianza mwisho wa mwezi wa Machi na linategemea kumalizika ndani ya mwisho wa mwezi wa Mei. Na imani kubwa kwamba baada ya ujenzi wa hii minara ambayo katika maeneo ambayo yalikuwa kweli yana shida hizo za mawasiliano, tunategemea kwamba asilimia kubwa ya mawasiliano yatakuwa imetatuliwa, na baada ya hapo kutakuwa na zoezi vile vile la kupitia na kutizama yale maeneo ambayo labda yana matatizo ambayo yalikuwapo, pamoja na kwamba uwepo wa hii minara 45, kama kutakuwa na tatizo jingine ziada, ili tuweze kulitatua hapo mbeleni.